Mshama ameruhusu gari hiyo baada ya kufika kiwandani hapo kilichopo Zogowale Kibaha na kuona hatua zinazoendelea, huku kiwanda hicho kikiwa bado kinafunga mitambo mingine kwa ajili ya uzalishaji. Aidha, Mshama amewataka wamiliki wa viwanda kutozuia wafanyakazi wa serikali wanapotembelea viwanda vyao, kwani wengine huwa hawafungui mageti ili kuwaruhusu kuingia.
Kabisa ni kama kina exist. Kwa hiyo nilichokuja kujiridhisha ni kwamba kumbe kweli wako kwenye majaribio, japo kwenye hardware wameshaenda mbali, lakini hiyo yote utaratibu wote umefuatwa, na kwa hiyo sasa lile gari nilokuwa nimelishikilia sasa linaweza likachukuliwa. Nadhani nimejifunza kitu. Kwa hiyo sasa utaratibu ni vyema ukafuatwa, lakini kilichonifurahisha kwamba kila kitu nacho na ajira nimeona namna ambavyo watu NSSF tayari wamerejista. Kwa na mimi sina sababu sasa kuendelea kukamatia lile gari, naamini sasa tutakwenda kuifanya kazi vizuri. Narudia tu kusema mtakapoanza ajira ni vyema mkafuata utaratibu.
Naye afisa mwajiri wa Prance International Shukuru Mwasajone anaeleza namna kiwanda hicho, bidhaa wanazozalisha na ajira walizonazo hapo kiwandani, huku azima yao ikiwa ni kuajiri Watanzania.
Kuzalisha sabuni zinaitwa Nice One. Pia tunazalisha bidhaa za misumari, fencing wire na misumari ya bati, na pia tunatengeneza tishu. Kiwanda chetu kitatoa ajira za watu zaidi ya 600, lakini kwa sasa tuna watu 168 ambao wameajiriwa rasmi na watu kama 350 wapo katika majaribio na wanafundishwa. Mpaka mwisho wa mwaka huu tuna uhakika kitafanyiwa uzinduzi rasmi, na hapo ndipo tutakapokuwa na ajira ya aina mbili. Kuna ajira ya kudumu na ajira ya muda mfupi.
Nikiripoti kutoka Zogowale Kibaha mkoa wa Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.